Nundu ndo anu macha andu amakathiani ona natembea wani iwa maimbia nimeaniwe. Kana ata indi mheshimiwa mumwita ata? Mumwita ata? Eh? Mamwita ata eh? Mamwita dadi. Dadi wa aba wa Kathiani. Thank you very much for your leadership, cool, calm leadership in Kathiani. Asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki.
Karibia. Karibia. Jomo. Enda the other side. Hapo, hapo. Thank you. Thank you.
Ella? Yeah, you can have the flower.
Jomo tulie.
Bishop. Yes. Hapo hapo sawa. Tunaona. Tunaona.
Niko kwenu.
Thank you, thank you. Asanteni sana. Thank you, my lordship. Kembwe nakosa ngonga umbula, ngothi kumbula. Akatoliki tunenga mwanya wa gwikata. Ngai atweke kembwe byo bandu twekata. Nondo we are just human beings, mwaitu eyumesie no yosavinya. Ningependa kuchukua nafasi sasa kumwalika. Eh? Eh? Na mwe akilea tutamukuthia. Ali atekekata. Kivila cha chao. Cho sumbe wa chao. I would want to take this opportunity to welcome the sixth President of the Republic of Kenya, His Excellency Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka Kuyeta wa Muvese.
Thank you. Thank you. I'm actually going to ask we stand up for a few minutes. Kana tuambe kukota mao. Tuwe kalile muno. Asanteni. And as you do, muungamite ungu asia Happy New Year. Happy New Year. No twine wathie otungamite une zito wisi. Alama mwetela mwiyai vinyawo makambata nanza utandio makasemba mateo Noa makatambuka mateo nyala alama mwetela mwiyai makambata nanza utandio makasemba mateo Noa makatambuka mateo mwia asamanyisya kwetela mwia imanyisya kwetela. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Mwe ni museo na mavinda onthe ona kwina wuma na kiathi kina vinya ta kiityo museo. Your Grace, Bishop Norman Kingo na mutumia wa mbai yakwa wetawa Wambua ni musi ni wa Mwamba Mbua lakini where he is sitting I can't dare address him as such.
And your lordships, the clergy, the family of Mzee Jonathan Mwaitu, nĩwatavw'a ndeto mbingĩ sya ũkiakisw'a na simwe sitonya ona kuongeleka, nũndũ nĩtwĩsĩ wĩto ũla wĩ naw'o na nũndũ wa kwĩthĩwa na ũmwe wenyu ũthũkũmaa na governor, nĩkĩo kĩtumi ũnatũmanyĩthĩisye. Ona chief anena vasya nzeve nĩ mbĩndũku, ndĩsĩ vĩndũkangĩte yendete ata. My friends, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Second Deputy President of the Republic of Kenya, Mama Gachagua, Reverend, my brother Eugene Wamalwa, and our party leader wa PDP, Mheshimiwa Magara, thank you for finding the time. Na viongozi, Mheshimiwa Governor, na viongozi, Senator, County Women Rep, na iwe monde manena mauma imwe maumĩte tetapika. Masya meonena takamene anena baasya wende unena siasa eka kwikia chao eka ukuna eko na uma vau aitie one term. Mheshimiwa Senator Kavindu asya nĩ mwew'a nthi. Anena asya onembwa witanduke no naku niwe munene. Na nĩngũelewa. Kwa hivyo tumeleta rambirambi zetu kwa mama na familia ya mzee Jonathan. Mungu alimpa umri. Na niwesi mwĩao wa nĩ wa thanthatũ wasya ata taĩa au nĩ kana vethiwa ata nĩ wa kana taĩa au na mwenyu nĩ kana maisha maku meke ata mongeleke. Mũtumĩa no vakaethĩa aina ndaĩa mũno na mweka historia na asyai make. And iyo nĩyo ngelekany'o ĩla mwaĩle kwĩthĩwa nenyu ala mũsyaĩtwe nenyu. Respect your parents because nĩ mwĩao wa kana na wĩna watho. It's an amazing thing. And to all Kenyan children and men and women who respect the word of God, it is important to respect our parents. And we have seen that respect here with this wonderful family. Huyu mzee amewacha whole clan. Wacha tu apumzike na Mungu aweke roho yake vyema vile askofu ametuongoza kwa kuzungumza. Hayo mengine siwezi kuongeza mimi. But I want to say two things. Mumbĩtĩkĩlie neno isu kwa Kiswahili kana Kĩsũngũ kana nĩvulanĩtie. Wĩ ũla wĩ mbee witũ nĩ mũito na wĩna maana mũno kwa nthĩ ya Kenya. Mbee mbalĩlĩ osai kura. Ala meta na kula osai kura. Take out the vote, take the vote. Take the vote because that is your essential weapon. That is your constitutional weapon and to the good of your country and for yourself, your family. It has been said and it's public, it is public, it's public knowledge that the leader of this country said that our children should be shot on the legs. Kiongozi kasema hawa vijana wa Gen Z wapigwe risasi kwa miguu. That is not politics, that is factual. Chukueni hiyo kura. Na mimi kasema hatutaki kupiga Ruto kichwa risasi, lakini tumpige kwa debe. Na hiyo kura yetu tumpige risasi moja, one and final one term, so that apate kujua kwamba kiongozi wa nchi anabeba kila mtu. We lost Rex Masai Baka Muthanga, na hiyo Muthika, mwanake wa miaka 29, alipigwa risasi kwa mguu akafa. So any type of bullet will kill you.
Whether on the leg, kwa kichwa, and therefore it is irresponsible for any leader to use language like that. This is why we are stressing constitutionalism, katiba ya nchi ambayo imepeana uhuru wa kuabudu, uhuru wa kufanya mikutano kama ile ndugu Riggy G alikuwa anafanya jana, uhuru wa kuzungumza na uhuru na kuwa mafikira yako vile unavyofikiria. Katiba yenyewe inakupa uwezo bila kuletewa shutuma na yeyote yule. So, Your Grace the Bishop, you said it is important, yes, to maintain peace and cohesion in any nation, lakini wakati unafika watu wenyewe na sio viongozi, watu wenyewe wakajiamulia. Sasa hivi tunavyozungumza, watu wa nje ambayo itajulikana kama Iran wametoka. Ayatollah na anajaribu kuwatuliza, wametoka. Sasa tunavyozungumza, watu wa eneo la Afrika nzima, vijana wamechangamka, hawezi kukubali useme sasa nyinyi, there must be peace. Kwa hivyo tuchunge heshima hiyo, na tunawakalia kwa kichwa, tunawakalia kwa manyumba, watoto hawezi kusoma. Our education system is a mess. Our health system is a mess. Vile seneta hapa na gavana wamesema wanapigiwa simu simu kila wakati. High cost of living. Tulijaribu kuwaeleza hawa, kumbukeni mimi nilikuwa mwenyekiti mwenza wa kile kikundi ambacho kilishughulika juu ya NADCO, National Dialogue. Tukaambia agenda number 1, high cost of living. Wakasema hiyo sio kazi yenu, hiyo ni kazi ya serikali. Nyinyi ongeeni juu ya, of course tukaongea mambo yale mengine, integrity, the need to observe multi-party democracy, kuheshimu katiba, including looking at this constitutional funds kama CDF na zini. Mahakama ilikuwa imesema CDF is unconstitutional, mambo hayo tukaangalia, mambo ya official leader of business na mambo kama haya tukaangalia, lakini high cost of living msiguse. Tangu wakati huo niwaulize Wakenya wenzangu, maisha bado yanazidi gharama kupanda ama imeenda chini? Imepanda ama imeenda chini? Wangapi wanasikia uchungu wa kupanda na gharama kila mahali, kama ni hospitali, kama kila mahali? Ndio basi wananchi kwingineko wanasema in a peaceful manner hatukubali. What do we do kama bunge lenyewe limetekwa nyara? Wale ambao ni watetezi wenu, amebaki tu mbunge wenu hapa, and I want to thank Mheshimiwa Robert Mbui as the minority leader in the National Assembly. Ameshikilia Patriotic Front na wale wengine, akawa kiongozi ambaye anaweza kuaminika, na ni kijana mdogo. I want to thank you, Mheshimiwa Robert Mbui. We have a lot of respect for you, na hiyo heshima and how you conduct your colleagues vile vile. Sasa unaona Mheshimiwa Junet amefichuliwa for who he was, for who he was. Hey, sasa I think you should even now call your meeting ya Azimio, whatever remains of it. Sema sasa wewe ndio kiongozi katika bunge, because what respect to Mheshimiwa Junet carry after what has happened within ODM. Na ndio nachukua kila wakati kuambia ndugu zetu wa ODM, kumbukeni heshima ya Raila Amolo Odinga, na hiyo tuichunge. Nyinyi hapa Machakos na kwingineko kwa mara tatu, 15 political years mlisimama na huyo ndugu. Sasa hatutaki chama chake pia kitekwe nyara na huyu ambaye anasema ni William Ruto atachunga ODM. Atachunga vipi? Hivyo tuzungumza UDA inafanya nasikia uchaguzi hata kwa kina Riggy G. Na Riggy G aniambia hakuna watu wanatoka. Wanadanganya even in terms of at what is they are trying to do in UDA. Kwa hivyo mambo haya ni ajabu, haya ya ajabu. Lakini leo nimekuja tu niwaambieni watu wa Machakos, Na watu wa Makueni na watu wa Kitui, nyinyi mmekuwa watu wa ajabu kwa kusimamia mambo ya chama. And when it comes to patriotism, Bishop, we should be allowed to become vigilant. This is why we changed the name of the party from just a democratic movement to a patriotic front. Na front ni kama ile Riggy G alikuwa amevalia jana. Sikuangalia, but I'm told you really looked strong. Ni kila mtu sasa ajiamulie kuwa strong for yourself and for your country and not to be cowed. We want to categorically say hapa, it is wrong to regulate the church. Kanisa. Hey, na hawa watu wanasema they were prayed into office. And I know some of you here are friends of William Ruto. Mwambieni, this one is a no, no go zone. This one is a no-go zone. The freedom of worship is guaranteed in the Constitution. So that is where you must start. Before you do anything else, look at the Constitution. The freedom of worship is guaranteed. What does a guarantee mean? Pengine tutaelimisheni. Unasema sisi hatuna akili, tutaelimisha kidogo ndio mjue maana. Katiba hiyo ambayo mmeapa kuilinda na kuitetea. It's a very important document. Na sio kama katiba 2010, wengine sisi kama sisi tungekuwa kizuizini. But you are here to continue holding this nation together and giving it hope. Nikamilishe tu kwa mambo mengine wa ile nisema tuchukue kura. Nimeana hata makwaza tu komano vakasiana zote kura. And by this one, Mheshimiwa Governor Wavinya, congratulations for that road and whatever. That road, I'm so happy haiendi kwa nyumba yangu, inaenda kwa watu wa Nzaikoni. Si ndio? Inaenda kwa watu wa Nzaikoni. I will give some of these leaders a book entitled Leaders Eat Last. Kama ni kiongozi, ngoja watoto kwanza wakule. Si namna hiyo? Sio lazima wewe mwenyewe unashiba alafu watoto wanalala njaa. Number one, take out the vote. Number two, the freedom of worship is absolute, and the church itself can regulate themselves, not through an act of parliament. Now, ikiletwa Mheshimiwa Mbui, because already, parliament is captured, state imetekwa nyara. William Ruto ameteka nyara bunge. Even Raila kabla akufe agreed, and he used to talk about capturing a nation and the institutions. Capturing. It is not right. And the only way to do away with people who state capture is to do what happened. There's a family in South Africa called the Guptas and the rest of them. We will do the best we can. Believe you me, yunende Kalonzo kwe ena vinya takala kanyamuka to akatumia ithanga. Muke akanyamuka ni kwetha wewe wena vinya, God gives you ability to move. Because memanza mundu tu esilaba twikana na kata you to matusi. You metele mundu kithui kwa kithui. Ulondo ambalo ya mazi mundu kwa mundu. Na mali hii yote ikija ni mali yenu. Nyota program should not be used by the head of state kukaa pale red carpet kuja kuitisha watu anawapatia pesa. It becomes bribery. We saw what was happening last year at empowerment, empowerment kila mahali, na ni pesa, na tukasema hizo ni pesa zetu, kuleni. Even this Nyota program ukipatiwa hiyo 22,000 sijui itakusaidia vipi to start an industry, lakini afadhali kava kalinga kute ngingo nzei mukamba siau no kalinga, lakini umanye ni mbesa syaku ukukaika nao nengwe kielelo ni Kalonzo ndakaavikie kusinda Ruto, lakini ne ndo mutabia uyutungamite va wachana na these false statistics. Ruto azinditwe Kalonzo kupika pau na kula mbingi pyu kwe Kenya yote. Nundu andu ma Kenya makwazi mundu baundu waeka na mundu wapi ni muno niona twende kwanza lu mwinona mwinoni etoi kwanza lu muka Raila mwenyewe anena ulondo mutumia wake wanenie Na nundu vai ni une mubango wa Ngai na vinda ya Ngai avika nundu mwana kosa mathanzu ambe kusia uze wa the river. The river ndakatwaike wona ku Indian Ocean kana Tana River. So this is it. Lakini ovakana ake no tuyumbanie kabisa. Twithwe twi tayari kukosa kura na imbwa ni is going wherever he's going, yeah, with the state machinery kupeana pesa kwa vijana. Tunasema vijana wetu wachukue hizo pesa. It is not enough to start an industry, but it is something we all support. Remember Uhuru Kenyatta had kazi mitaani na vitu kama hivyo, lakini msije mkababaishwa na mambo kama hayo. The country has rejected William Ruto. Hii ni ukweli. And I must mention here, sasa ameanza hata kuthreaten business people. Wale watu ambao wanataka kusaidia chama, kusaidia wale wengine, right? Mtu anapigiwa simu na polisi, anaambiwa tunaona ulienda kwa Kalonzo nyumbani, ulienda kufanya nini? That is how desperate they have become. Because I've also the freedom to receive my visitor. Ama sivyo? Yaani mtu akionekana amepigia Kalonzo simu, now Cyber Crimes Act hiyo wanafuata. Hey, simu Kalonzo lona na simu ne nani nini. Ona matata chao William Ruto no enukie. Sema one term. Wangapi wanasema one term? Asanteni. So, my friends here are going to talk to you. Nondo tuyo musi. Nikanama mutavi mwekethwe na we are. We are saying we had agreed mtu anaitwa Marjan. My colleague Eugene was a member of NADCO. And he was so clever, alikataa kuweka saini. Hakuweka saini. Nikajaribu kumshawishi, sijui alienda Rwanda, sijui wapi. Aliona hii shida itakuja. We agreed that the CEO of IEBC, anaitwa Marjan, when there was no commission, he moved with a lot of speed, akaleta watu wanaitwa Smartmatic, akarenew contract yao, wale watu waliibia Raila kura. Aha. Wakasaini kila kitu, makamishna wakija, ile tume mpya hawajui, wakapata kwamba he has already renewed those contracts. An illegal thing because he was not supposed to do it. Pamoja na aliyekuwa anaitwa ni advisor sasa wa Ruto State House, Professor Guliye. So we are saying Marjan cannot, hawezi kusimamia uchaguzi ujao as CEO, because atakuwa amebakisha sijui 1 year up to next year. So the best thing, hii commission imuunde, apatiwe whatever balance yake, atoke, because he is the problem. We cannot have free and fair election with a person called Marjan who is already renewed Smartmatic, amerenew kila kitu. Mbaito mwe wondo nasia. Kwa wi nye naitie ningu kwata nyamumbia. Bati nzaikoni iba hata ukakwaikwa. Toka nzaikoni tiwo. Iba ne nzaikoni nenda mumbakikisye nye nikwate mundu ume mbia. Inywe mukumezia inthele. Alama kwa sema kumezia nzele koko yolo. Twenda ndugu huyu Riggy G haogopi. Ndio nikasema kule Nyandarua, I wish I'd met Riggy G before William Ruto met him. Kuna mtu ambaye roho safi na mama pia anamuombea. It is amazing. I enjoy this fellowship apart from anything else because we talk freely. Hatuna woga, hatuna nini. Kwa hivyo wengine wanaogopa hii, wanaona watu watafika, wataenda kuang'oa. Not definitely we are going your own. I must tell William Ruto that a man has to endure the natural consequences of his own actions. Now that's a very basic principle. Kumwelimisha tu kidogo. So that he chose kusema huyo jamaa, and today hakuna mtu ameeleza Kenya kwa nini Riggy G alikuwa impeached. There was no reason. Hakuna. Akamuimpeach. So he now must face up to the natural consequences of that action.
Na hiyo sasa hiyo ndio the very basic thing. And if he has a difficulty with that one, I can explain to him because anainga sisi ni wajinga, sijui nini. We'll tell him. And I don't have to defend. We don't have to really talk about these things. Mambo upuzi ya kuambiwa Singapore, I say first of all, is diplomatically embarrassing. You don't compare your country with another country. You do what Kibaki and ourselves did, Vision 2030. African Union sema sasa continent nzima la Africa by 2063 must be different. You can even talk about Vision 100, Kenya at 100 years. You cannot say Kenya ni aibu. Hata watu wa Singapore wanaona hawa ni watu aina gani. But so this thing is a flop and is another attempt kusema Hustler Fund, Hustler Fund, Hustler, Hustler. Na hiyo Hustler, mama moja Mkamba akakataa 14 billion, ile ilikuwa inatengwa kando. 14 billion ya kusaidia, it was supposed to go to NSSF. Exactly kama hii ambayo wanaendelea nao, sijui 3000. Huyo mama akaambiwa sign 14 million shillings check, billion sorry, 14 billion ya Hustler Fund. Na vile walikuwa wanajigamba na Hustler, Hustler. Already wamekula hizo. So we have business here, Your Grace the Bishop, to save the nation state of Kenya. And when we are doing that, we will be vigilant, we will be strong. So I now must call my brother Eugene Wamalwa akuje, ajiandae akuje, lakini tumekubaliana hakuna attempt ya kuguza katiba. Katiba as it is. Na nyinyi MCAs mtakuja muambiwe, oh, we'll extend your term. Tuta extend term yenu MCA, governor sijui kama yenu itakuwa extended, sijui parliament term yenu iongezwe 7 years, sijui nini. Na hii yote ni Ruto kukia Kalonzo na paekiteka. Kaike ni kwetu katiba, hakuna tena. You cannot do that. You will not touch Constitution 2010 for amendment. Well, of course, we know the Constitution is like a living document, but you cannot now between now and next August. Uchaguzi wa August mwaka ujao under the Constitution of Kenya, Constitution 2010, will and must take place. So hakuna mambo mengine. Nasikia masenata wengine, hey, sijui miaka 7, miaka ngapi. Wangapi wanasema hatutakubali hiyo maneno? At least hiyo tujue wazi. Mjiandae, the country now must prepare for the next election. The country must prepare for the next election in August next year. And the church also stand firm. Stand firm. Like we are going to stand firm on refusing to regulate the church. You must also say, ulikula kiapo hii katiba, there's no referendum. Sijui my friend Mudavadi alisema referendum. There's no crisis in the boundaries, delimitation. Hakuna crisis. So no reason whatsoever for Mudavadi to suggest, oh, itakuwa namna hii. Uoga tena, uoga hakuna Kenya. Wakenya wamekataa mambo ya upuzi na uoga, and we must prepare this country for future generations. Ule tumeona the fifth generation ya mzee Jonathan. We must prepare this country. My brother who has been, we've covered the length and the breadth of this country in the last 3 years with my brother Eugene Wamalwa. Kuja pia uomboleze na hii familia. Thank you.
Thank you very much, His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, the 10th Vice President of our great republic and the leader of the Wiper Patriotic Front, His Excellency Rigathi Gachagua, the second Deputy President of the Republic of Kenya, and there will be no other second Deputy President in spite of the impeachment. He remains the second Deputy President of our great republic, with his dear wife, Pastor Dorcas, and Excellency Governor Wavinya, my friend, Senator Kavindu, our leader of our team in Parliament, Robert Mbui Mheshimiwa, na viongozi wote, Lordship Bishop Norman Kingo, with your brother bishops who are here, and the entire House of Clergy, familia ya rafiki yangu Bishop Joel Nzomo, mama na waombolezaji wenzangu. Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe, asanteni kutupa nafasi hii tuje tuomboleze nanyi na tuseme pole sana kwa rafiki yetu Bishop Joel Nzomo ambaye tumekuwa naye sehemu nyingi sana za nchi hii. Kama kuna mtu ambaye amesimama sana na ndugu yetu Stephen Kalonzo Musyoka ni huyu Bishop. Tumeenda mahali kadhaa na yeye na amekuwa very steady in terms of leadership ya kusimama na ndugu yetu na kumshika kabisa. So tuliposikia umepoteza baba mzazi, tukasema lazima tuje sote as a united opposition kusimama nawe na familia yako. Nimeona mzee alikuwa amefikisha 102 years. Kufikisha a century is a blessing, sio rahisi. Mimi babangu alizaliwa almost at the same time. Nimeangalia historia ya babako, walikuwa watu wa rika moja, walizaliwa almost the same time, lakini mzee wangu Senator Wamalwa hakufikisha 70, alienda mapema kidogo. The only other thing nimeona they had in common ni kwamba mzee wangu alipata watoto 22 na alikuwa na wamama watano. Mimi nimeona ninyi mko 21 ama 21. So naona walikuwa karibu, lakini kwa miaka mimi babangu akiaga I was only 6 years old. Actually, the person who raised me was my late brother Mike. Yeye ndiye alikuwa kama mzazi wetu. So I never got the time to know my father, to enjoy the way you and your siblings have to the fifth generation. So even though we are here to mourn, I think we are also here to celebrate maisha ya mzee. And that's why we came today. Na tumekuja wakati ambao amongst us Bishop Nzomo akiwa kiongozi wa kanisa, the Secretary General of the United Clergy Association. We have a lot of bishops who are here today. Na vile vile Pastor Dorcas pia akiwa kiongozi wa kanisa. Sisi kama United Opposition tumesikia sauti ya the United Clergy wakiongea hapa siku ya leo, na msimamo ambao umechukua ya kwamba hii serikali ya Bwana Ruto isiingilie makanisa na isiwahi kudhulumu ile haki ya kuabudu ambayo kwa miaka hii yote haijakuwa interfered with by any administration. This is going to be the first administration kuingilia makanisa. So we stand with you as the United Opposition in saying, Bwana Ruto, the freedom of worship is one of the most sacred freedoms in our constitution. Na sisi kama upinzani hatutakubali hii serikali iweze kuinterfere with that sacred freedom ambayo ina guarantee freedom of worship to all of us, sio tu makanisa, sisi sote tukiwa Wakenya. So Bwana Mbui, kazi kwenu, sababu we know that will come to parliament. Na watu wa Kathiani, we are very proud of the member of parliament ambaye ametupa huyu Bwana Robert Mbui. Yeye amekuwa ndio komanda katika bunge letu. He has led our team kama minority leader wetu. And all retrogressive legislation imeletwa kwa bunge. Yeye ndiye ameongoza timu yetu kule bungeni. Kutoka ile finance bill ya 2023 iliyotoa mambo bottom ikapeleka up kwa mambo ya ushuru. Huyu Bwana Mbui ndiye aliongoza timu yetu kupiga no kwa hiyo finance bill. Finance bill 2023 ilipoletwa tena, yeye ndiye ameongoza timu yetu kupinga ile finance bill. Ilisababisha vijana wetu Gen Z, 65 of them kuuawa because of bad legislation, akiwemo mjukuu wa Muindi Mbingu Rex Masai kutoka hapa Machakos. Legislation comes, we have confidence ya kwamba he will lead our team. Hata wakati impeachment ya Riggy G imekuja bungeni, yeye ndio amesimama na kulead team yetu kupiga no kwa hiyo impeachment. Eti wanasema Ati Riggy G alikuwa anapigania mambo ya shares ya mlima. Kwa sasa tunasikiza wenzetu kule Nyanza are also fighting for shares. Kweli si kweli? Wana ODM wanasema hao wanataka share kubwa zaidi ya ile share wamepewa, wale mawaziri wachache wamepewa. Hata wameanza kudemand wapewe sasa ile position ilikuwa ya Riggy G. They are also fighting for the same shares. So that impeachment haikuwa na any basis. And we know that in the fullness of time, Bwana Riggy G will be vindicated. So kule tunaenda, we are looking forward to, na hiyo sio tu hii mambo ya freedom of worship. Ile katiba ambayo tulipigania hapa wakati wa uhuru wa kwanza, tukiwa na mzee hapa Paul Ngei, akiwa na Jomo Kenyatta na Jaramogi na Masinde Muliro na Ngala. Hiyo katiba ya kwanza guarantees the same freedoms, including worship, freedom of expression, freedom of movement na freedom zozote za kuassociate under any political formation. Ile katiba ya pili ambayo pia tumepigania, second liberation, tukiwa tena na mzee Nthenge alitoka hapa, tukiwa na Bamaris, Masinde Muliro, Jaramogi na wengine. That constitution that we now call 2010 constitution guarantees the same freedoms. Kwa hivyo hatutakubali any retrogressive politics ya Bwana Ruto that would undermine the same constitution. Not just freedom of worship, freedom of movement and association. Sasa tunaona jana ndugu yetu Riggy G anaenda kufanya mkutano. Yeye anatoka Nyeri County, wanamzuia asiingie Nyeri. Anaenda Kagio kule Kirinyaga, wanamzuia, wanampiga tear gas. Sisi tunajua ya kwamba Bwana Ruto anajua it's a matter of time. The writing is on the wall. Na hiyo writing on the wall inasema ni one, one. Hii ni kitu anajua. So there are few things he wants to use. And his choice weapon is violence. Tumeona akitumia fujo kwa hii uchaguzi mdogo pale Malava. Walitumia a lot of violence, wakachoma magari yetu, wakaumiza, wakaua watu hadi kule Chwele. Tumeona violence upande wa Mbeere. And now he is starting to unleash violence on the opposition. Tumeenda kuzika juzi mke wa JM Kariuki pale Nyandarua, tukiwa na Mheshimiwa Kalonzo na Riggy G. Kutoka kule kufika mji wa Gilgil, ile violence tuliona pale, na sisi tunasalimia wananchi, walisema msipite, mtusalimu, wakaleta fujo pale. Juzi tukiwa na huyu Senator Seki tumekuwa Narok, Riggy G akakuja kuomba kura kuombea seneta wake. Ile fujo tuliona kule, nikaona Riggy G akatoa helmet. Sijui hiyo helmet ulitoa wapi bwana? Sababu Riggy G amejua he's targeted, amejipanga. Sasa pia Bwana Kalonzo lazima pia tuanze kutafuta hiyo helmet. Lazima tujipange, sababu Kasongo has sensed defeat, and that is why they are going to resort to violence. And today we want to demand institutions that have been tasked to provide security, to deal with goons, to deal with violence. Why are you not acting? IPOA, tangu huyu rafiki yangu Victor Munyaka, huyu jamaa alipigwa karibu auawe, Range Rover yake ikapigwa risasi, sijui ilikuwa ngapi? Risasi 3. Tukawa na Senator Methu who was attacked. Jamleck Kamau was attacked. Sisi sote tulienda IPOA. Report tumepeana hadi sasa, tangu Julai mwaka jana, the attack in Kigumo on our team kule Murang'a, not a single arrest has been made. Tangu Malava, Mbeere, Chwele, not a single arrest has been made. IPOA, kazi yenu ni nini? IEBC wana uwezo wa kudisqualify any candidate perpetrating violence. Since we reported, up to now IEBC has taken no action. Na mimi nakubaliana na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ya kwamba unless we clean up IEBC before the next general election, we will not have a free and fair election. Unless huyo Marjan atolewe, the CEO, na ile timu yake kutoka Venezuela Wanaitwa Smartmatics. We will not have a free and fair election. So hayo ndio baadhi ya mambo we want to say, we will not relent until what is right is done. So sitaki niseme mengi, nataka niwashukuru na niseme mkiona huyu Kalonzo mumwangalie na macho yote mbili. Sijui kama mmenielewa. Mkiona huyu Kalonzo mumshike na mikono yote mbili. Sijui kama mmenielewa. Kule mbele naona mambo ni mtamshika mkono. Na mkituona na huyu Riggy G na hii team, sisi tumeamua liwe liwalo, tutashikana hadi mwisho, hadi mtu anaitwa Kasongo asonge arudi Sugoi. Mko tayari? Tumesema tutaungana na tutoe mmoja wetu atakayebeba bendera yetu, atakayehakikisha Kasongo ni one. Mtatunga mkono jamani? Na msishtuliwe na the fake opinion polls. Nakubaliana na Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Mbuya amesema hapa. There is a deliberate attempt kutumia fake opinion polls kudunisha Bwana Kalonzo, kumweka chini Riggy G, kumweka chini Wamalwa, alafu Kasongo mwenyewe anajiweka wapi? Juu. Chama chake UDA kinawekwa wapi? Juu. So tunataka tumwambie Bwana Kasongo, use all the fake opinion polls. You will not change anything. Hata ukisema uwekwe juu, juu, juu zaidi, bado tutakupeleka nyumbani. Asante, Mungu awabariki.
Wow. Sasa naona kabla kumwita ndugu yangu Riggy G, Bishop, and sitting next to Governor. Actually, what has happened in Machakos is very significant. That hata mwenyewe as a party leader wa Wiper Patriotic Front, nilikuwa nikijiuliza, how will Governor now work with Secretary General of United Clergy, a preacher of the gospel, afanye kazi na Governor Wavinya. We need to congratulate you, both you, Governor and Bishop, because you have set a very good example that it is possible. And if you are going to preach integrity in this country, because I'm quite sure there are things that Governor anaambiwa na Bishop which no other minister yake anaweza kumwambia. And I've seen commitment and I've seen sincerity. So once again, musikie kwamba tumekuja tu kusema pole, and also the ministry of presence. Mama athe twanena twakila kibu kyakila mutu. Mutaturuhusu because honestly this is important. Na huyo mzee mwenyewe Mungu amempa umri, amazing, amazing life we are celebrating. So on that note, tumkaribishe ndugu yetu Rigathi Gachagua na yeye atoe rambirambi zake.
Thank you. Tafadhali tuketi. Baba Askofu na kanisa, familia ya mzee wetu Jonathan Kiilu wakiongozwa na rafiki wetu Bishop Nzomo, kiongozi wetu Stephen Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Mbui na wale wote ambayo wamefika hapa katika hii sherehe ya kumsindikisha huyu mzee baba yetu, na wale wote marafiki na familia waitu muyaseo muyaseo ingi muyaini museo na mavinda onde muriega andu aitu muri okuo no mwiyumiriirie ona twahatĩrĩrio nĩ Kasongo. Asante sana. Thank you very much. Baba Askofu, tumeshukuru sana kwa kutupatia nafasi. Bishop Nzomo ni rafiki wa familia yetu, wamekuwa wakifanya kazi pamoja na Reverend Dorcas. Amewahi kufika kwangu nyumbani Karen, tumekula pamoja, tumeketi pamoja. Ameweza kufika kwangu wa Munyoro, tumekuwa family friends, na kwa hivyo tulipopata habari ya kwamba mzee wake ameaga, tukasema tutakuwa pamoja kwa maombi na kuja na handkerchief kupangusa nyinyi machozi. Kwa hivyo kwa niaba ya familia yangu, Reverend Dorcas na vijana wangu, Tumekuja hapa Kathiani kuja kusema pole na kuambia nyinyi asanti kwa kuja kushikilia hii familia. Hiyo ndio desturi na mila ya Afrika. Mmoja wetu akiwa na majonzi, tunakuja na kitambaa kupanguza yeye machozi. Kwa hivyo Bishop Nzomo and your family, please take heart. Tuko pamoja, tutaendelea kukuombea. Mimi sitaki niseme mengi, lakini kwa sababu niko hapa Ukambani, lazima niongee na nyinyi Wakamba kidogo. Hi cousins. Hi cousins. Hi Makuzo. Cousins, hi. Mumefurahi Kuzo amefika? Makuzo wapendane wasipendane? Waongee wasiongee? Wapange pamoja wasipange? Najua sisi Daktari Kalonzo Musyoka, Wakamba na watu ya mlima tumeenda hasara kubwa sana kwa sababu hatukuwa tunaongea. We are one family, but we never sat together. Any family that does not sit together gets destroyed. Ile hasara yote Wakamba mmepata, ile hasara watu ya mlima tumepata ni familia kukosa kuketi. Lakini sasa tumechanuka kama familia, si ndio? We'll stay together as a family. Niliona watu ya ODM wakiambia Kalonzo, "Oh, sisi tunataka wewe lakini hatutaki yule Riggy G." Sasa utaambia mtu awachane na ndugu yake? Yeah? Na hao wako kwa Kasongo. Kama mnataka Kalonzo, mtoke kwa Kasongo mkuje muambie mkiwa hapa ndani. Oh, wengine wanakuja kuniambia wachana na hii Kalonzo. Hakuna pahali mtaenda na yeye. Mimi siko na Kalonzo kwa sababu ya siasa. Hapana. Mimi niko na Kalonzo Musyoka kwa sababu hii ni familia. This is a family issue. Na mimi nataka kuambia Kasongo na watu yake, muachane na familia yetu. Si nyinyi mko na familia zenu? Mnauliza nini familia yetu? Mambo ya familia mtajulia wapi? Si mambo yetu tunaongea kwa nyumba kama familia. Sasa ile tunapanga kama familia huko ndani, nyinyi mtajua. Wapange huko kwao kabisa. So mimi niulize nyinyi watu wetu Baitu, eh? Kiongozi wenu ni nani? Iko mwingine? Iko mwingine? Na hii chama ya kina Kavaloko inatoanga wajumbe kutoka wapi? Mimi nauliza huko Machakos Town, hii Kasongo anapata wabunge kutoka wapi? Na huyu ndio kiongozi wenu. Huyu kiongozi ataenda wapi bila askari? Na mimi nataka nikiwa hapa Kathiani, si hapa ndio kwa General Mulinge yule alisaidia Jomo Kenyatta. Nyinyi ni waungwana na nyinyi mnajua mambo ya askari kwa sababu ya Mulinge. Kama kuna constituency imepatia Stephen Kalonzo Musyoka askari, huyu mheshimiwa Mbui ni watu ya Kathiani. This is a very dependable general. Huyu akiweko Kalonzo analala mpaka anaota akijua ako sawa. Mtashikilia Mbui? Mimi naomba watu ya Kathiani mshikilie huyu mtoto. Kama mnataka kusaidia Kalonzo na mujisaidie, mtamshikilie. This is a good foot soldier ya Kalonzo, si ndio? Mimi naomba nyinyi tutembee pamoja. Sisi tumeketi na Kalonzo na Wamalwa na Tembea, Matiang'i na kila mtu, na tutasikizana tutoe mtu mmoja. Lakini nyinyi, huyu Kalonzo wenu kama anatukanwa hapa Ukambani na akina Kawaya na wengine na mumenyamaza, heshima atatoa wapi kwingine? Si lazima mfalme aheshimike nyumbani? Kama watoto wanazunguka huko wamepewa pesa na Kasongo wanamtukana, na nyinyi mnakosa kumlinda. Lakini hapa Mumbuni North mlifanya ungwana. At least mlionesha mnaheshimu kiongozi wenu. Mimi niulize tu, hii safari ni mrefu na tutatoboa. Huyu Kasongo mimi ndio dawa yake.
Na tunajuana na yeye vizuri. Waswahili wanajuana na nini? Ha. Mimi ndio nilimsaidia akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Nilienda pale mlima nikasanya 3.8 million vote, nikampatia kiti ya rais. Kufika pale akakuwa mjeuri. Akanisaliti, akasaliti jamii ya mlima, akatugeuka, akatupiga, akaanza kutuita wakabila. Siku tulikuwa tunamsaidia alikuwa anasema sisi ni wangwana. Saa ile tumeamua tumemalizana na yeye, anasema sisi ni wakabila. Sisi tukichagua William Ruto, alikuwa Mkikuyu, alikuwa Mumeru, alikuwa Muembu. Sasa anaona sisi kama ni mali yake kwa sababu tulimpatia kura. Hiyo kura hiyo hiyo tulimpatia, tukiamua tupatie huyu Kalonzo atadu. Eh? Eh? Unajua sasa mimi nilimwambia wewe William Ruto, mimi nilikusaidia na watu ya mlima ukakuwa rais. Nilisanya watu ya mlima nikakupatia. Mimi nitawasanya wote vile niliwasanya kukusaidia kukupeleka nyumbani. Na yeye anajua mimi nikiahidi kitu mimi nafanya. Kwa sababu nilimwambia wewe utakuwa rais, tutakusaidia, na akakuwa. Nimemwambia tutaunganisha watu na Wakenya wengine, utakuwa one term, utaenda nyumbani one way. Na ndio sasa hataki nifanye mikutano. Anatuma goons kunipiga, polisi kila pale, kwa sababu anajua mimi nikiongea na watu huko nyumbani wanasikiza maneno yangu kama dawa. Kwa sababu mimi ni mtu ya ukweli. Sasa ananizuia niongee na hawa. Lakini mimi nimejipanga siku hizi. Akinizuia mimi navaa vizuri, nang'ang'ana, naingia. Jana alikuwa ananikataza kufika hapo, nikaongea na watu 20,000. Ndani ya hiyo watu kulikuwa watu kama 300 walikuwa wake. Walipoona vile ametupiga na tear gas, wakapiduka, wakakuja pande yangu. Sasa yeye vile hajui ile Wakikuyu wako pale ni watu ya Mau Mau. Hawataki fujo na hawataki kutishwa. Walipiga mzungu mweupe akarudi kwao. Sasa kati ya mzungu mweupe na William Ruto nani yako na nguvu? Sasa mimi nimesema hata akinikataza kwenda round Sunday nitaenda Gatundu South pale kwa Uhuru Kenyatta. Nifanye mikutano hapo, nikoroge maneno, nikoroge, niwache imeingia laini. Akitaka kutuma watu tutakutana kwa ground. Lakini sasa pia nimeamua because ananitatiza, nimetafuta njia. Monday asubuhi nimeitisha radio inaitwa Kameme. Nitaongea na Wakikuyu for 3 hours. Niwapatie maneno mpaka masikio ikuwe moto. Si ndio? Nikimaliza niite ile radio za Wakamba. Nipatie nyinyi maneno mpaka masikio ikuwe moto. Wakamba nipatie nyinyi maneno nisimpatie. Mimi nataka nitamwambia. Mimi nataka nimwambie Wakamba. Hii kura yenu is the most dependable vote in the Republic of Kenya. Because huyu Kalonzo akimwambia right, munaenda right. Hata kama yeye hayuko kwa debe. Last election hakuwa president, hakuwa deputy, alipiga pahali mlimwambia. Si ndio? Hii kura mimi nataka tuitumie vizuri. Na hii kura yenu ndio itakuja kuokoa Kenya. Nataka muandikishe kila mtu apate kura. Nataka mung'ang'ane mupikishe kura milioni 4 na itafika. Si ndio? Unajua sisi pale tutaenda kuketi. Mimi nataka kuwa rais. Mheshimiwa Kalonzo anataka kuwa rais, Matiang'i anataka kuwa rais, huyu Eugene anataka, Natembeya anataka, Martha Karua anataka, Okiya Omtatah anataka, kila mtu anataka. Tutaketi pale kwa meza. Kila mtu ajitetee. Huyu Kalonzo atajitetea, si ni wakili? Lakini iko pahali kwa hiyo vita mtamsaidia. Na hiyo mimi ndio nataka nimuibie siri, mumsaidie yeye. Atakuja na faili yake. Aseme mimi naitwa Kalonzo Musyoka. Niko hapa. Mimi nilikuwa vice president ya Kibaki. Tukafanya Vision 2030. Sisi na Kibaki ndio tulete masomo ya bure. Sisi ndio tulete mambo ya M-Pesa. Mimi sijaiba mali ya mtu Kenya. Alete CV yake.
ambaye ni nzuri, si ndio? Tumuulize, sawa, hiyo yote tumesikia, lakini kutoka nyumbani Ukambani umekuja, umejipanga aje? Uko na nini? Uko na nini Kalonzo? Aanze kutapatapa, oh, sijui sema uko na nini? Saa hiyo voter registration itakuwa imeisha. Mwambie wekelea kura zako hapo kwa meza, ndio tuone kama zikiongezwa zinaweza tosha. So nyinyi msipoandikisha kura, huyu Kalonzo atajitetea namna gani kwa meza, eh? Sasa yeye akija na milioni 1.5 na mimi niko na milioni 6, nitamsikiza? Lakini akiwa na 4 million nasema, "Hey, you are talking now. You are saying something. Endelea, endelea." Mtamsaidia huyo kiongozi? That is the way to help him. Kama mnataka akuwe the flag bearer ya United Opposition, he must come to the table mkimsaidia na kura milioni 4 tuanze kumsikiza, kwa sababu mambo ingine yake iko sawa, masomo iko sawa sawa, uwakili iko sawa sawa, mambo ya ufisadi hana rekodi, alifanya kazi na mzee Kibaki, all his issues are good. Imebaki tu mambo ngapi? Mtamuokoa? Mtamsaidia? Nimoko mtaithia. Mimi nimesikia akisema hapa Kikamba, mimi naelewa. Akauliza akishika pembe mtavumilia mateke? Si ndio ameuliza nyinyi? Mtavumilia? Na kikwetu tunauliza the same. Ndanyita rwa thathari nimukumiria mateke? It's the same. Hi cousins. Mtamsaidia huyu kiongozi? Let me tell you my people, my cousins. Hii kitu tumemaliza, inabaki nyinyi. Tumepiga hesabu imeingiana, tunangoja 4 million votes ya Wakamba. This maneno ya Kasongo kwenda nyumbani is finished, aende one way. Mpira kwenu, mpira kwenu. Unajua huyu Ruto anadharau huyu Kalonzo, anasema ati ni mjinga, ati hana akili. Na unajua ni kwa nini mimi nimeelewa William Ruto? Because he is the exact opposite. Anashindwa Kalonzo ni mtu ya aina gani, ndio anasema hana akili. Akiwa vice president 5 years, ati hakutengeneza barabara ya kwenda kwake, kwa sababu Ruto within 3 years amechukua shamba pale Naivasha, pahali inaitwa Ndabibi, ameweka barabara ya 14 kilometers kwenda kwa shamba yake. Hapa Ruai amechukua shamba ya sewage, pahali mavi yote ya watu ya Nairobi ingepelekwa, amechukua hiyo shamba, ameweka barabara ya 12 kilometers kwenda kwa hiyo shamba. Pale Taveta iko shamba alichukua 3000 acres, ameweka barabara ya 74 kilometers. Pale Kilgoris alichukua shamba ya Murumbi, ameweka barabara ya 21 kilometers. Pale pahali inaitwa Corel Farm ameweka barabara ya 11 kilometers within 3 years. Sasa akiona vile amefanya kutengeneza barabara ya kwenda mashamba yake na miaka 3, anaona hii Kalonzo ni mjinga. Sasa nyinyi mnataka kiongozi atatengeneza barabara ya kwenda kwake ama atatengenezea wa Kenya kwenda barabara ya kwao? That is why he said Kalonzo is foolish. Because Kalonzo hajipendi. Kalonzo is not a thief. Anashindwa hii Kalonzo alikuwa vice president, hana factory, hana nini. Yeye ameingia mwaka 3, amenunua baburi ya simiti, amenunua kampuni ya kutengeneza chuma, amenunua kampuni ya kutengeneza tiles, amejenga magodowns, ame amass wealth in excess of 4 trillion in 3 years. Unaona Kalonzo wako pale, hakuna kitu aliuda, hakuna kitu aliiba, anaona kweli hii mtu ni mjinga. He is stupid because he is comparing himself. Anaona mtu yeyote ambaye si mwizi ni mjinga. Nyinyi mnataka mjinga ama mwizi? Mnataka mwizi ama mjinga? Afadhali tukuwe na mjinga asiibe chochote. I think this country will be better off ikuwe na mjinga kuliko mwizi. Kama ujinga ni kukosa kuiba mali ya Wakenya, afadhali mimi nikuwe mjinga. So mimi nasema msijali. Hii matusi yote, hii kiburi yote, Tariki 10 mwezi ya 8 mwaka ujao, ikifika saa 3 ya usiku, hiyo kiburi yote itakuwa imeisha. Utasikia imehesabiwa hapa Kasarani, si ni hapa Kathiani, si ni hapo polling station, inahesabiwa, inahesabiwa, unajua maneno iko sawa. Wewe William Ruto, wewe tukana Kalonzo, tukana sisi, tupige na risasi, tupige hiyo kiburi yako, chuma yako iko motoni. Sisi tulikufanya rais, ndio tutakupeleka nyumbani. Formula ya kufanya wewe rais was more difficult. Kukutoa ni rahisi. Unajua kujenga nyumba unajenga mwaka 3. Kubomoa one day. Ukija na bulldozer ni siku moja. It is easier to destroy than to build. Mimi ndio nimalizie, nigusie jambo moja ya mashule. Nimeangalia hapa Ukambani. The people of Ukambani, their leaders, took time to develop good institutions. Very good educational institutions. Hapa Machakos muko na Kathiani Girls. Si ni shule maarufu? Tuko na Machakos Boys. Tuko Machakos Girls. Tuko Tala High School. Pale Makueni hata walijaribu zaidi. St. Joseph Girls Kibwezi. Tuko na Precious Blood Kilungu. Tuko Makueni Boys, Makueni Girls. St. Alphonsa Kisau. St. Teresa Mbooni Girls. Tuko Mbooni Boys. Tuko Mukaa Boys. Tuko Matiliku Secondary School. Ukienda pale Kitui, iko Kitui High, iko St. Charles Lwanga, iko Muthale Girls, iko Kimanga Girls. Umesikia juzi nikilalamika. Hizo shule watoto ya hapa Kathiani, max ya kuingia hapa Kathiani Girls ni 60. Mtoto wa hapa Kathiani ako na 62, ameomba hapo, amenyimwa nafasi. Anapelekwa day school iko Kericho. Ni haki hiyo? Na hii shule wazazi ndio walijenga. Mimi nauliza wale watoto wote wamepita na ameomba shule ya nyumbani ilijengwa na wazazi wake, apewe nafasi kwenda kwa hiyo shule. It is wrong mtoto hapa Kathiani anyimwe nafasi akiwa na 62 marks, mtoto mwingine atoke pahali ingine akiwa na 45 apewe. Na sisi hatuna shida na watu ya Northeastern kwa sababu wanapiga kelele ati wajae mashule hii. Tunasema hata Northeastern shule zijengwe, watoto ya Ukambani waende huko wajuane na wale wa Somali. We are saying kila mtu ajenge shule. Wale magavana na MPs ya Northeastern kwa jumla tangu devolution ikuje wamepata in excess of 1 trillion pesa ya devolution, equalization fund na ya CDF. Wamekataa kujenga mashule. Pesa hiyo yote wanapora, wanaenda kujenga mall Eastleigh, wanaenda kununua apartment Lavington, alafu wanapiga kelele ati watoto yao wakuje wasome hapa Machakos. Sisi naambia watu ya Northeastern, lazima tutetee nyinyi, kwa sababu mtatetewa na nani? Magovernors yenu, MPs yenu, senators yenu wanaishi Nairobi. Nilikuwa nikiwa deputy president nikitaka kwenda Mandera, governor, MPs wananiuliza uko na ndege? Nasema ndio, utubebe. Tunaenda na hawa, nikimaliza tutarudi na hawa. They stay here in Nairobi. Instead ya pesa ku develop Mandera and Wajir and Garissa, wana develop Eastleigh na South C. So watu ya Northeastern, Stephen Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, watatetewa na nani? Hawa watu wameshikana na Kasongo, pesa yote wameiba. Ukiona ile pesa imepelekwa Northeastern, uende huko, hakuna shule, hakuna hospitali, hakuna chochote. Wamechukua pesa, wameenda kujenga South C na Eastleigh. Sisi kama viongozi wa Kenya ndio tutatetea watu ya Northeastern. We are calling for a special audit on how funds for devolution, equalization fund and CDF ile imepeanwa Northern Kenya imetumika vipi? Why are there no institutions? Why is there is no visible development despite the billions of shillings that have been allocated in those areas? Na unajua sasa, kwa sababu ni wezi na wanaogopa kushikwa, Wanaenda kwa Kasongo wanasema two term. Unajua Kasongo ukisema two term, hata ukiwa mwizi anasema usishikwe. So it's up to the residents of Northeastern Kenya waanze kusema one term, ndio Kasongo apindue fikira zake. So we are going to speak for the people of Northeastern. Those children deserve good schools. They deserve good hospitals. They deserve roads. They deserve water. Mimi nikiongea wanasema mimi ni mkabila. Sasa hiyo Wasomali natetea, kwani hao ni Wakikuyu? Lazima watetewe because hawa watu wameumiza hiyo watu. So I want to ask the people of Northeastern Kenya, Riggy G is your great friend. When mlivamiwa na askari ya Somaliland, I talked about it, wakaondoka. Hii pesa yenu inaibiwa na magavana na ma MPs na masenata na ma MCA. I will be talking about it mpaka mpate haki yenu. You also are part of Kenya. And the 2010 constitution was very kind to the people of Northern Kenya. They had suffered a lot of marginalization for a very long time. The new constitution brought devolution to deal with that imbalance. Unfortunately, for 13 years, all that money has been taken by your leaders and invested in personal businesses in Eastleigh and South C. Somebody must talk to you, must talk for you. Na sisi tumejitolea kutetea nyinyi. Mimi nikimalizia niseme ya kwamba tung'ang'ane kabisa, msiogope. Msiogope hata kidogo. Na sisi to strengthen political parties is good for democracy. Please strengthen Wiper. Na msichanganye Kalonzo. Mnamchagua alafu mnachagulia ye watu ya huko, ya huko, ya huko, watu hawezi sikiza yeye. Mimi ile shida nimepata na Kasongo na hasara, nilienda harusi na gari ya mtu mwingine. Kufika kwa mtu akaniambia nishuke. Sasa mimi nikaambiwa na wazee, wewe tengeneza gari yako. Wewe ndio driver na logbook ufungie upatie Reverend Dorcas akuwekee kwa safe. Nyinyi mjenge chama ya Wiper. And the only way Kalonzo can succeed ahead in leadership ni akiwa na watu ya kutosha. MPs, governors, senators, MCAs and a Wiper, so that he is strong. Akiongea na wengine yako na nguvu. Lakini mnamchagua, mnawekea watu ya kila aina. Sasa kama hao wana MPs wengine wako kwa Kasongo, wanamlima. Ndio wanaambia Kasongo ati Ukambani haijafikisha kilo ya kutoa rais. Na ni Wakamba. Wanaongea juu ya jamii yao. Ati sisi Wakamba hatutaki kiti ya rais, hatujafikisha hiyo kilo. Sisi hatuko tayari kuongoza Kenya. Akina Kawaya. You must deal with those characters in the coming election. Mtadeal na hawa? Lakini Wakamba nyinyi muache mchezo. Mimi naona nyinyi you are very good people. You are so kind. Kwetu wale wote wako na Kasongo, they are 68. Ikifika saa 2:30 watatangulia Kasongo nyumbani. Na nyinyi nataka wale wote wanapinga Kalonzo, wale wanampiga, mtawamalizana na hawa? Mtamalizana na hawa? Hii Kasongo anatusumbua sisi tukiongea hapa tumara watu. Wachana naye. Finally, wachana naye, wachana naye. Finally, mmesikia mambo ya Singapore? Ni uongo si uongo? Mumesikia mambo ya Singapore? Ni uongo si uongo? Mnajua ni uongo? Sasa pale kwetu wanakuja kesho hapo Nyeri pahali inaitwa Kabiruini. Atakuwa na vijana 15,000. Kila mmoja watapewa 25,000. Hao vijana nimeongea na hao ni watu yangu. Nawaambia hiyo 25,000 mkichukua msaidie wazazi kulipa school fees. Si ndio? Msaidie wengine kulipa hospital bill. Si ndio? Mpigie Kasongo makofi, akishaondoka mseme one time. Si ndio? Si iko namna hiyo? Lakini tumekubaliana akienda any other meeting akisema mambo ya Singapore, watu wanaanguka na kucheka. Wanamchekelea kwa sababu ni muongo. Na mimi nataka hata nyinyi Wakamba akija hapa na uongo mumchekelee. Mtamchekelea? Tufanye practice kidogo. Tufanye. Nione kama mnajua kuchekelea mtu ya uongo. Haya, watu ya Kathiani, nimefika hapa. Mimi najua hamkunichagua, lakini nimejipanga na akina Kawaya na wengine. Na mimi najua sijafanya kazi hapa Ukambani. Mambo ya maji bado, mambo ya barabara bado, Najua huyu Kalonzo naona apeleki nyinyi vizuri, kama angekuwa na mimi labda ningefanya kazi. Lakini msijali, nyinyi ni wa Kenya. Msijali. Najua hii maneno ya bottom up haijafanya kazi. Hiyo mpango ilikuwa jua kali kidogo. Sikuwa nimeiunda vile nilitaka. Lakini vile nimekuwa rais, nimepata wataalamu, nimepanga vizuri. Sasa watu ya Kathiani, watu ya Machakos, naomba mkiongeza mimi miaka 5, hii Machakos na Makueni itakuwa kama Singapore. Itakuwa kama Singapore. Simuchekelee, itakuwa kama Singapore. Hiyo ndio dawa ya hiyo mtu. Hakuna haja ya kubishana na yeye kwa sababu ni muo. Tumesikizana Wakamba. Niagize maredio ya Wakamba tuzungumze masaa ya asubuhi ama ya jioni. Asubuhi ndio mnasikia maneno mkiwa fresh. Sasa huyu senator huyu Kavindu, huyu mama namheshimu sana. Ni mama wenu. Mnapenda mimi? Mnanipenda? Mtu yote ananipenda hapa Machakos. Huyu mama nikifukuzwa ofisi aliitwa na Kasongo, akapewa milioni 20 anifukuze, akakataa. 20 million. So mimi ile mtu yote ananipenda, mpatie huyu mama kura aendelee kuwa senator. Kwa sababu sasa ukiona mtu nakata 20 million, muungwana si muungwana? Mtamsaidia? Mtamsaidia? Na usilie mambo ya maharagwe na mchele na nini, mkule tu, lakini mkuwe careful. Pesa chukueni. Pesa mchukue. Hii maharagwe na mchele tuko na wasiwasi kidogo. Iko wazee pale kwetu Laikipia wamekula hii mchele, wanarudisha ripoti ya kwamba transformer imezimika. Eh? Mumesikia? Mtachungana na hiyo mchele na maharagwe. Hii mchele na maharagwe ya Kasongo iko hatari. Mkuwe careful. Na pesa mkichukua msipeleke nyumbani. Usichanganye na ile yako. Hiyo pesa iko na laana, iko na damu ya Gen Z. Hiyo pesa mkuleni pale sokoni na mulipe madeni ya Shylock. Na usinunue mbuzi. Na usipeleke mtoto shule hata pita. Hiyo ni pesa ya kukuliwa soko. Mkuwe careful. Pale mlimani nimesimamisha hiyo maneno ya hiyo maharagwe. Wazee wameniambia mkubwa wetu, hii maharagwe imetuumiza. Simamisha, simamisha. Kwa sababu hatujui imewekwa ni hii maharagwe. Watu napiga laini for 7 hours. Mheshimiwa Kalonzo, kungoja kutoka asubuhi mheshimiwa afike, unapewa kilo moja, anangoja 7 hours. Kuiva hivi haraka inachemuka masaa 4. Hiyo ni masaa 11. Masaa 11 ukienda kibarua, si utanunua maharagwe? Ni ujinga, si ujinga? Asanteni sana watu wetu ya Kathiani. Mtakuja kutembea Wamunyoro? Mtakuja kutembea Wamunyoro? Huyu Kalonzo Musyoka nitembee na yeye? Na mimi sijawahi kutembea na timu haishindi. Mkiniona mimi pahali niko, hapo ndio ushindi huko. Huyu Kalonzo Musyoka, huyu Ruto anakosea heshima, anamuita mjinga na kumdharau. Kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu atarudi hapa nyumbani na heshima. Asanteni, Mungu awabariki.
Asante. Asante viongozi wetu kwa wakati huu. Bila kupoteza wakati, nitaomba CMA tafadhali njoo hapa. CMA, please. Dakika ni moja.
God is good and all the time. Kwa sababu ya wakati, maybe our parish moderator can remark for us and we finish.